Yo, niko na miongoni kati ya rapper bora kabisa wa kike hapa Bongo. Inakuwaje Rosa?
Safi kabisa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Tulizoea kuona unachana ngoma fulani hivi ngumu ngumu nini, lakini sasa hivi una ngoma yako ya Banjuka. Kwa nini umeamua kubadilika sana Rosa?
Kiukweli, katika mziki au maisha kiujumla, sio vizuri kukaa kwenye level moja. Lazima uexplore vitu vipya, uweze kujua kwamba wewe mziki wako unaweza ukaupeleka kwenye heights zipi. So mimi naji-explore, najitafuta na mimi kwamba ni vitu zipi naweza nikazifanya na nikaleta kwenye jamii kama watu wataweza kuenjoy au na mimi najidiscover pia. So yeah, ni vitu vingi sana naweza kuviona kwamba naweza kuvifanya mbali na kuchana tu. So yeah.
Au unahisi ni kwa nini wasanii wa zamani wa kurap wa kike miaka ya 2000 kama kina Sister P, kina ZB, Datas na wasanii kibao ambao wana rap sana zamani, kwa sasa kwenye industry kama hawana nguvu sana tofauti na wasanii wa kiume kina AY, kina FA, umeona, na wasanii wengine ambao wana rap. Unahisi ni kwa nini imekuwa ngumu sana kwa wasanii rapper wa kike kufanya poa kwa miaka ya karibuni sasa hivi namaanisha yani?
Kiukweli siwezi nikawazungumzia na siwezi nikasema kwamba walipitia nini, kwa sababu sijui walipitia nini. Mimi mwenyewe kuna vitu vingi sana ambavyo navipitia kwenye mziki, nilikuwa sijui kama ndo hivyo mziki ulivyo. Unajua ukiona mziki tu kwenye TV au ukisikia kwenye radio, watu wanaona interviews tu, wanahisi kama labda wasanii, labda sisi hatuna ugumu kwenye kazi zetu au hatupitii changamoto, but tuna changamoto nyingi ambazo tunazipitia, na sisi wote ni wanadamu na tuna njia tofauti tofauti ya kuweza kuhandle changamoto. Kwa hiyo sijui ni changamoto zipi wale waliweza kupitia na sijui wamekabiliana vipi nazo. So kitu ambacho naweza nikamwambia tu mtu ambaye labda anataka, ana aspire kufanya mziki wa rap kama mwanamke ni kwamba it's not easy. Nothing is easy. If it was easy, wote tungefanya. Kila mtu angefanya dunia nzima. So it is not easy. Kikubwa ni kwamba wewe, if you wanna do it, believe in yourself, jiamini, jielewe, jua nafasi yako and then you can do it.
Yeah. Baada ya kuwa chini ya Dimo Production, fans walihisi kwamba Rosa atahamia South. Tutakuwa tumuoni kabisa Tanzania hapa. Hii imekaaje?
Tanzania ni nyumbani.
Walikuwa na wasiwasi kwamba pengine utahama.
No, no, never, never, never. Tanzania ni nyumbani na yani hata nikienda nchi gani, yani Tanzania ndo my love.
Okay.
Napenda sana Tanzania yangu. Yani hali ya hewa, watu walivyo, watu ni wakarimu sana. Unaenda nchi nyingine watu hawana love kabisa. Yani mpaka unahisi kabisa huku hakuna upendo. Kwa hiyo Tanzania tuna upendo, tuna heshima, ni wakarimu, wapole. So kuna vitu vingi ambavyo Tanzania na vienjoy kuliko hata nchi nyingine yoyote. Kwa hiyo siwezi nikahama Tanzania.
Ulifanya collab na MT, mmoja kati ya msanii mkubwa wa Afrika. Labda kuna collab kubwa inakuja kwa upande wako Rosa?
Yes. Of course, yes. Siwezi nikasema kwamba imeishia hapo. Kwa hiyo nyie tegemeeni tu bigger things.
Okay. Ukiambiwa ulipie kodi ulimi wako, ile style yako unaotoa nje ile utafanyaje? Ile ulipie kodi utafanyaje?
Kwa nini nilipe kodi?
Kwa mfano, yani swali imetokea tu kwamba Rosa, hiyo style yako hebu ilipie kodi, utalipia au utagoma?
Kwanza lazima nigome kwa sababu it's not right. Kwanza kabisa it's not right kwamba nilipie kodi kitu ambacho ni changu. It's my sign. I came up with it. I brought that shit here. No, no, lazima nigome. Kwa sababu unajua sometimes kuna vitu vingine vinatokea in life, wewe unaona tu okay, ni sawa kwa sababu ni lazima. No, no, it's not, sio lazima. Sometimes unajitetea na wewe haki zako. Unahisi vipi? Na wewe una emotion gani kwenye kitu fulani ambacho kinatokea. So no, lazima nigome kwanza kabla sijakubali.
Safi sana. By the way, ni style nzuri, naipenda of course hata mimi, au sio? Shukrani kwa time yako. Okay.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.